Wana wa Israeli kuwa mwenye kuua nafsi kinyume na hukumu ya kisasi au akaleta uharibifu katika ardhi, uovu wake ni sawasawa na kuua watu wote. Na mwenye kusababisha nafsi moja iendelee na uhai ni kana kwamba amewapa uhai watu wote. Hii haya ni maneno yaliyo katika Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maagizo na maelekezo ya Baraza la Ulama. Kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu tuliyoitaja hapo juu kwa uchache, Baraza la Ulama linafafanua na linaagiza Waislamu kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Muislamu yeyote atakayepatwa na maradhi haya ni haramu kwake kuhudhuria sala ya Ijumaa na sala za jamaa misikitini, kama ambavyo pia ni haramu kwake kuchanganyika na watu wengine, kwani kufanya hivyo ni kuusambaza na kuueneza ugonjwa huo kwa wenzake, na jambo hilo ni haramu. Pili, mamlaka zinazohusika zikitangaza karantini kwa mfano kwa eneo lolote lile, Waislamu wa eneo hilo wanaruhusiwa na sheria ya Kiislamu kutokuhudhuria sala. Inatambulika kwamba madhara ya harufu ya vitunguu ni madogo ukilinganisha na madhara ya ugonjwa huu ambao umejitokeza au mgonjwa wenye kufanana na ugonjwa huu ambao unaangamiza. Tatu, hivi sema min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'an wa man ahya an-nasa jami'an. Tafsiri yake, kwa ajili ya kisa cha Kabil na Habil ambacho ni maarufu chajulikanwa, tumewaandikia wana wa Israeli kuwa mwenye kuua nafsi kinyume na hukumu ya kisasi au akaleta uharibifu katika ardhi, uovu wake ni sawasawa na kuua watu wote. Na mwenye kusababisha nafsi moja iendelee na uhai ni kana kwamba amewapa uhai watu wote. Hii haya ni maneno yaliyo katika Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maagizo na maelekezo ya Baraza la Ulama. Kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu tuliyoitaja hapo juu kwa uchache, Baraza la Ulama linafafanua na linaagiza Waislamu kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Muislamu yeyote atakayepatwa na maradhi haya ni haramu kwake kuhudhuria sala ya Ijumaa na sala za jamaa misikitini, kama ambavyo pia ni haramu kwake kuchanganyika na watu wengine, kwani kufanya hivyo ni kuusambaza na kuueneza ugonjwa huo kwa wenzake, na jambo hilo ni haramu. Pili, mamlaka zinazohusika zikitangaza karantini kwa mfano kwa eneo lolote lile, Waislamu wa eneo hilo wanaruhusiwa na sheria ya Kiislamu kutokuhudhuria sala ya Ijumaa na sala zote za jamaa, wanaruhusiwa kwa misingi ya kisheria, kwa sababu lengo la sala za jamaa ni kujenga umoja na pia kuleta maslahi na manufaa kwa waumini. Ama kuhudhuria huko kunapokuwa ni sababu ya kuambukizana maradhi, basi kuhudhuria huko kunageuka kuwa haramu. Hivyo swala hizo za jamaa zinazuiwa kisheria mpaka hali hiyo itakapobadilika na kuthibitishwa na wataalamu wa afya, kama ambavyo imepokewa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwazuia watu kuja msikitini ili wasiwaudhi wenzao kwa harufu mbaya tu inayotokana midomoni mwao, harufu mbaya ya kula vitunguu, harufu mbaya tu ya kula vitunguu, vitunguu saumu, vitunguu maji, akawazuilia wasije msikitini. Na inatambulika kwamba madhara ya harufu ya vitunguu ni madogo ukilinganisha na madhara ya ugonjwa huu ambao umejitokeza au mgonjwa wenye kufanana na ugonjwa huu ambao unaangamiza. Tatu, hivyo Baraza la Ulama linawataka Waislamu wote nchini pale amri ya karantini itakapotolewa na mamlaka husika kutii na kutekeleza, kwa kuwa amri hizo Zinaendana sambamba na mafunzo ya dini ya Kiislamu na maamrisho yake. 4. Kutekeleza amri hizi kwa lengo la kuokoa nafsi zisiangamie ni ibada kubwa kweli kweli, na mtekelezaji wa amri na maagizo haya atalipwa thawabu nyingi zisizokuwa za kifani. Ama yule atakayepinga amri hizi akasababisha watu kuambukizwa na kusababisha watu kufa, ataandikiwa dhambi zisizo na kifani na dhambi kubwa kabisa, kwa mujibu wa aya tuliyoitaja hapo juu. 5. Baraza la Ulamaa linawataka waalimu wote wa madrasa pamoja na viongozi wa madrasa kufunga madrasa zote kufuatia agizo la serikali kusitisha masomo kwa shule zote mpaka itakapotangazwa tena. 6. Kuacha mikusanyiko isiyo ya lazima katika kipindi hiki. Kama kuna hafalati, kuna nini, ziachwe katika kipindi hiki mpaka hapo itakapokuja kutangazwa tena. 7. Kuhakikisha waumini wote wananawa mikono kwa sabuni na maji yenye kutiririka kabla ya kuingia msikitini kutekeleza ibada zao. 8. Baraza la Ulamaa linawashauri waumini wote wenye uwezo wa kwenda msikitini na misala yao wafanye hivyo, kwa sababu ile carpet ile iliyoko msikitini inaweza ikasababisha mtu mwingine kumwambukiza. Lakini utakapokwenda na msala wako ukauweka pale juu ukawa unaswalia kama tunavyofanya Maka kule, itakuwa ina nafuu zaidi. Wenye matatizo ya kiafya na wale wenye umri mkubwa inawashauri kuswali majumbani mwao, kwani ugonjwa huu huambukiza kirahisi watu wenye sifa hizi zilizotajwa katika kipengele hiki. Watu waliokuwa madhaifu kidogo na watu wazima, basi ni bora zaidi kuswali majumbani kwao kuliko kujitokeza msikitini. 10. Kuhakikisha kuwa kanuni za usafi msikitini zinakamilishwa, kama vile vyooni, kwenye mabirika ya kutawadhia, katika carpet zile usafi uzingatiwe. 11. Inashauriwa kwa kila muumini na baraza la ulama kuchukua udhu nyumbani kwake pale anapokusudia kwenda msikitini. Kufanya hivyo ni bora zaidi. 12. Baraza linawataka waumini kutii na kutekeleza maagizo yote ambayo tayari yameshatolewa na Wizara ya Afya katika kupambana na kujilinda na janga hili, kama vile kuziba vinywa wakati wa kupiga chafya, kuziba makanwa yale kipindi cha hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fi wala yawi. Anasema kwamba atakapopiga miayo mmoja wenu na aweke mkono wake kwenye kanwa lake, kwenye mdomo wake, na asipige kelele ile tiu tiu, asipige kelele. Mtume sallallahu alishafundisha muda mrefu sana. Kwa hiyo baraza la ulamaa linatoa ushauri huo na mwongozo huo, kuziba vinywa vyao wakati wa kupiga chafya, kunawa mikono. Na Mtume sallallahu amesema barakatul wudu'i, barakatut ta'ami alwudu'u qabla walwudu'u ba'da. Baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Mtume sallallahu anafundisha namna ya kunawa, yani kutumia watu maji, usafi. Baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vitu namna hiyo, ni mafunzo hayo. Na kuzingatia usafi kwa kiwango cha juu, kwani yote hayo ni mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa kwa waumini karne ya 15, karne 15 zilizopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, tanadhafu mastata'tum fa inna Allaha bana al-islama ala an-nadhafa, jinadhifisheni, jisafisheni, jitakasheni kiasi muwezacho, kwani hakika Mwenyezi Mungu ameujenga Uislamu juu ya usafi. Endapo hofu ya maambukizi ikizidi na kuhatarisha uhai wa waumini na Watanzania wote kwa ujumla, Baraza la Ulamaa litatoa maelekezo mengine na maagizo muafaka na hali hiyo. Mwisho, Baraza la Ulamaa linawataka wa maimamu wote na mashekhe wote na walimu wa madaris wote kusoma dua ya kunuti katika swala zao na katika faragha zao na katika mwahala mwao, kumbembeleza na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee janga hili nchini na duniani kwa ujumla. Uzindushi. Kulikuwa na habari zilizoenea katika mitandao kwamba siku ya Ijumaa ijayo kutakuwa na dua msikiti wa Mtoro ambayo itaongozwa na Mufti. Ilikuwa ni kabla ya janga hili halijapiga hodi katika nchi yetu. Baada ya kwamba limepiga hodi, dua ile haitokuwepo tena, halitofanyika lile jambo katika msikiti tena wa Mtoro, bali maagizo yetu ni kwamba kila imamu ajitahidi kuleta dua za kunuti na nyinginezo katika swala tano misikitini na hata katika sehemu mbalimbali, watu wafanye hivyo kwa mtu mmoja mmoja au watu wachache wachache, kwa sababu sasa hivi hatupendi watu kuwa wanakusanyika mahala pamoja kwa wingi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna swali? Aha.
Naitwa Ramadhani Kangale, natokea TV Imani.
Ndio
Kuna sehemu ambayo mimi sijaelewa kidogo hapa kwenye ibada ya mjumuiko, swala ya Ijumaa inakuwepo au haipo?
sala ya Ijumaa mpaka sasa hivi itakuwepo, na ndio maana tulisema katika kipengele cha mwisho kwamba endapo hali itaendelea itazidi kuwa nzito zaidi kuliko hivi ilivyo sasa hivi, basi Baraza la Ulamaa litatoa maelekezo mengine. Maana yake ni kwamba lau itakuwa hali ni ngumu, itafikia mahala pia tunaweza tukathubutu kufunga swala za Ijumaa na swala za jamaa, na tukawaambia watu wakasali katika majumba yao.
Bado maswali mawili.
Naitwa Ampe. Mataifa ya Kiislamu yameshaanza kufunga misikiti ikiwemo Saudia, wameruhusu ibada ifanyike katika misikiti miwili tu ya Maka na Madina.
Ndio.
Labda kutokana na hali hii ambayo tunayo sasa, hamuhisi kwamba litakuwa tatizo kusubiri mpaka mambo yaharibike zaidi ndio mkataze mkusanyiko hii mikubwa kwenye misikiti?
Hata wao pia imechukua muda mrefu, kwa sababu sisi ndio tunafanya mawasiliano, tutafikia mahala sasa tutatoa tamko jingine kama Baraza la Ulamaa.
Swali la mwisho.
Kumwabudu Mungu ndio kinga pekee iliyokusalia katika hii tunasoro hii.
Mzee wa Star TV.
Kwa hiyo
Na labda kujalizia pia kwamba na kule kufanya ibada zaidi na kumwomba Mungu zaidi ndio kinga tunayoitegemea zaidi kuliko jambo jingine lolote. Kwa hiyo tuendelee au waendelee Waislamu na watu wote kwa ujumla kujitupa kwa Mwenyezi Mungu zaidi.
Lakini kuna swali moja, umesema mikusanyiko isiyokuwa ya kilazima isifanyike. Je, wale ambao kwenye process ya kuingia kwenye sunna ya Mtume ya nikaha inakuwaje?
Watu wachache, kusiwe na mkusanyiko mkubwa. Kuna mkusanyiko mdogo tu, kama kunafanyika nikahi au nini, basi watu watano hivi wanatosha. Ndoa ni kitu ambacho ni watu wanne tukishakusanyika basi. Na inawezekana kupatikana walii, akapatikana na shekhe pale kusimamia, akapatikana mashahidi wawili, akapatikana na muoaji, kwisha. Hakuna haja ya kuwa na watu wengi, watu wachache tu. Lazima tufuate sharti hizi ambazo zimetolewa na wizara, na sisi wenyewe tunaiona hali ilivyo. Uislamu si mzito, Uislamu ni kitu chepesi sana.
Swali dogo la nyongeza.
Naitwa Leonard.
Naam.
Swali langu mimi ni kwamba ukitoa tahadhari hiyo ya kwamba mtu anaweza akaenda na msala wake kwa msikitini, tahadhari gani zingine ambazo zinaweza zikachukuliwa kwenye swala ya Ijumaa? Kwa sababu kuna vitasa mtu anaweza akashika, kuna ile watu wanaweza kupata maradhi kidogo.
Nishaeleza kunawa
Kwa hiyo tahadhari gani nyingine ambayo inaweza kuchukuliwa siku ya Ijumaa?
Hili liko katika kile kipengele tulichokieleza huko nyuma kwamba kwanza wanawe mikono na watumie zile dawa ambazo maelekezo ya Wizara ya Afya imetoa, lakini vile vile waswali kwa kukalia na kalia na mbali kama ambavyo imejitokeza katika misikiti mingine. Waswali kwa kukalia na kalia na mbali badala ya kuwa kidole kwa kidole. Watu kuwe na distance kidogo baina ya mtu na mtu. Hizo ndio tahadhari nyingine ambazo tumejaribu kuzieleza.
Ndugu wanahabari, tunawashukuru.
Na tunawapa ruksa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Anawashukuru na mnatambua namna gani anakuwajali na kuwathamini. Wakati mwingine tutakapokuwa na jambo lingine, tafadhalini mtukimbilie kama ambavyo leo hii mmeweza kukimbilia. Asanteni sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.